Sasa mama, unajua mpaka sasa hivi mimi sielewi, au kwa ujumla familia nzima hatuelewi. Unaelewa? Yaani kama tupo kwenye giza hivi. Eh? Yaani tupo kwenye, yani tunakuwa tunavimba huku tunalinga pasipokuwa hata na maana yoyote. Eh? Unajua mpaka sasa sielewi hiyo hati iko wapi? Hatuioni. Yaani tupo kwenye gari ambalo sasa tunakaribia kufika na nauli hatuna. Eh? Tunafanyaje mama? Ndiye bi mkubwa, wewe ujue ndio kila kitu ujue. Ndio kiongozi.
Mwanangu, nimetafuta kila kona hati, nimekwenda kila kona, kila njia zote nimemaliza, lakini hati zimeshindikana kupatikana. Zinaniumiza kichwa kabisa. Sasa sielewi nifanyeje.
Mama, hivi unajua anachosema kaka ni sahihi. Yupo sahihi kabisa. Haiwezekani humu humu ndani hati za nyumba tusizipate, wala kadi za benki. Hatuna password, hatuna chochote. Kwani mama, mganga wako anasemaje?
Mganga ananiambia kwamba kaondoka na marehemu kakaangu, kaondoka nazo.
Kakaako mjomba wetu alofariki
Ndio.
ndio anazo yeye. Aha. Sasa kama mtu kafariki na hati anazo yeye, maana yake kazi kwa nazo.
Haya jamani.
Hapo hapo mimi sikubali hapo. Hapo mimi niruhusu nikafukue kaburi lile.
Alafu kingine, zile hati haziwezi kupatikana bila ya yule binti. Yule binti ndio ana uwezo mimi kumfanya nizipate zile hati.
Sasa ushanichanganya. Mganga wako akwambia kwamba ziko kaburini. Ma nani tena huyo?
Na
Umesha. Oh. Ah, bwana basi. Mama, okay, nitakuja kuongea na kuja.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta. Alipofariki wake dingi kwenye dimba katumbukia, na mateso ya ile kwake vita. Sishangazi kaka dada, hakuna anayependa shida, tamaa za mali zimewadaa, hawajali hawawezi, roho zimewageuka,
kwani kakako siku hizi avuta bange? Yaani yule binti anatuchezea mchezo, yaani anatuchezea mchezo kabisa. Kila kitu anakijua yule binti. Huu mchezo anatuchezea.
Ni kweli mama anachokiongea.
hawatamani kuishi, mengi yamemzidia, kukicha kwake vipya mikosi, dunia
Ndio maana mimi toka mwanzo nilishasema, lakini nyinyi mkanibishia. Haya sasa.
Sasa tufanyeje mwanangu?
imemuelea.
Mama,
Mrembo kipofu, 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 mrembo kipofu,
mimi hata sielewi cha kufanya hapa sasa hivi. Mwenyewe na mawazo yangu tu hapa.
Nasikia uko nyumbani, nasikia amani kabisa.
mrembo kipofu.
Asante pia, na bila shaka nimeitikia wito wako. Unaweza ukaniambia tu unachotaka kuniambia.
Ah. Oh, sawa. Nashukuru sana. Mwania, unajua wewe ni binti wa kipekee sana, na toka nilipokuona kwa mara ya kwanza, ukweli nilivutiwa na kukusaidia kutokana na hali yako ulionayo. Kwa hiyo kutokana kwamba nilivutiwa, natamani zaidi ni kuhamisha hata hospitali, nikutafutie hospitali kubwa ambayo itakuwa na matibabu makubwa na yaliyojizatiti zaidi ili uweze kupona hilo tatizo lako. Natamani kulivaa hilo jukumu. Mimi natamani uweze kuwa Mwania yule wa mwanzo ambaye ulikuwa umekamilika, usiye na dosari wala chembe chembe ya doa lolote.
Ni sawa, lakini wewe si uliniambia siku ile kwamba sina uwezo wa kuona tena?
hata kama niende hospitali ya wapi sitaweza kuona. Inakuja tena leo unanitamkia maneno ya kwamba nitaona. Dokta, mbona unanichanganya?
Oh, ni kweli nilikwambia, lakini unajua kwamba hizi hospitali au huduma zozote zina ukomo wa, yani kiwango chake katika utoaji wa huduma. Hospitali yangu mimi, majibu yaliyotoka kile ndo kikomo cha uwezo wake wa utoaji huduma. Kwa hiyo nafikiria kwamba hospitali nitakayokuja nikupeleke ni hospitali kubwa ambayo ina uwezo zaidi ya kwangu. Kwa hiyo nitatamani upate hospitali kubwa ili upate vipimo vikubwa na matibabu yatoke yaliyo kamili. Kwa hiyo gharama zote zitakazohusiana na gonjwa lako mimi nitasimamia, na utaratibu mzima wote mpaka kukamilisha jukumu hilo mimi nitalisimamia ipasavyo, wala hakuna shaka yoyote.
Dokta, ninashukuru lakini naomba nirudi nyumbani.
Oh,
Nahisi muda unazidi kwenda sana.
ni kwamba umemisi nyumbani, maana bado mapema saizi.
Sijui kama ni mapema. Sina uhakika kama ni mapema kwa sababu nahitaji kwenda tu nyumbani nikapumzike.
Hakuna shaka. Mimi nashukuru tu kwa kuja kunitembelea. Usiwe na wasiwasi, karibu tena.
Karibu wa moyo na figo, ndio mimi na wewe, sitokuona mzigo, ni kwetu wewe. Kama wazuri wako wengi warembo, lakini nimekuchagua wewe, kipenzi cha moyo wangu, nakupenda wewe. Nashangaa mpaka ndugu zako hawataki eti mimi niwe wako, wanafurahia uokofu wako, kwa hivyo nafurahi. Oh baby, acha basi tuenjoy, ukiwa na mimi basi tufurahi. Wasopenda acha wajinyonge tai, wakitaka maji si tuwape chai, tuwape chai baby. Kiasi baridi nikumbate mimi, ukihisi joto baby nikupepe pepe. Mrembo wangu kipofu, kipofu, mrembo wangu kipofu, oh, kipofu.
Mwania. Mwania umekuja loji?
Ina maana hapa ni loji?
Yeah. Hapa ni Pandola Lodge, napajua vizuri. Yaani napajua vizuri. Watu kutoka Dar es Salaam wanakuja hapa Pandola Lodge. Yaani mtu akifika Bagamoyo lazima aje Pandola Lodge. Yaani dokta umemleta mchumbangu Pandola Lodge.
Bro, sikiliza, mimi sifanyi yake kitu chochote.
Yaani kwa sababu haoni ndio maana ukaja naye lodge.
Wewe ungeuliza kwanza shida ni nini?
Si ndio mwanangu?
Ungeuliza kwanza shida ni nini?
Yaani umekuja naye gesi mchumbangu, si ndio?
Unajua shida ni nini? Uliza kwanza tatizo.
Hamna cha shida. Hakuna cha kuuliza hapa.
Amekuja kufanya nini?
Hapa ni lodge.
Usije ukaliacha tu bila kujua tatizo.
Fanya nini? Hapa ni
Mimi sioni shida yoyote. Unajua shida yoyote sijui.
Oya, nyie. Vipi? Vipi? Tuache hiyo nini nyinyi sasa?
huyu mmoja yaani huyu ndo anazingua kwa sababu nini nikwambie? Huyu binti haoni. Umenisoma? Anamchukua anampeleka lodge manake nini?
Oya, wewe. Acha unafiki. Wewe mwenyewe nakujua vizuri afu nakumaindi kinoma. Wewe. Wewe si dokta humu hospitali humu. Acha unafiki wa udokta wewe, afu unakuwa unachukua chukua watoto wa watu. Afu utakuta ndio michezo yako wewe.
Blaza uliza.
Serikali yako mpya hii.
Uliza kwanza.
Niulize nini, nenda zako, acha unafiki.
Utaratibu gani unachukuliwa, usije ukaliact tu bila shida.
Yaani hamna cha taratibu, yaani unazingua sio taratibu.
Afu wewe. Yaani wewe uoni lakini bado unakitembeza huko. Eh? Una akili kweli wewe?
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua,
Shida nini? Ofisi yako kwenye lodge?
Brother, uliza uambiwe.
Hakuna kuuliza, hakuna ofisi ya dokta ambayo kwenye lodge. Iangalie mwana familia yao, yaani familia inakuamini sana kuja kuona kwamba unampiga mtoto hapo huja umeta katika lodge huko. Au kwa sababu yaoni umemwongopea kwa hospitali.
dimbwa katumbukia na mateso ya ile kwake vita.
Haya.
Sishangazi kaka dada, hakuna anapenda shida, tamaa za mali zimewadaa, hawajali hawazi, roho zimewageuka, hatamani kuishi, mengi yamemzidia, kukicha kwake vipya
Hapa ushafika nyumbani. Hivi wewe ile mibaba yote miwili wewe unatafuta nini? Kuona huoni kilema mkubwa wewe, alafu bado eti unadanga. Eh? Alafu unagonganisha mijibaba yote miwili ile. Eh? Ujionee huruma wewe mtoto wewe. Nakuuliza wewe, alafu hebu niangalie, niangalie. Niangalie hata kama uoni, niangalie. Niangalie. Muone. Kilema mzima alafu bado tu utulii. Hivyo ulivyokuwa mzima ulikuwaje wewe? Basi ulikuwa pombe ya nani, pombe ya kijiji wewe? Eh? Muangalie. Kisura kimekupauka pao. Ujinga acha. Eh? Chuki ni kama wewe. Eh? Kwa nini unakuwa mpumbavu mpumbavu? Eh? Hapo mbovu hata ujionee huruma. Wewe ulivyokuwa mzima ulikuwaje wewe mbwa wewe?
Mbona unamfanyia hivyo dada yako wewe?
Eh? Sikiliza mama nikwambie. Sio nampiga. Hapa yenyewe namgusa. Itakiwa nimpasue uso wote. Ananitia aibu kwa mtaani. Hivi unaweza kuamini huyu kagonganisha magari huyu? Kagonganisha mabwana miji baba miwili. Yule dokta yule na yule nani yule wanamuita nani yule? Yule alikuja hapa inatamba nani yule?
Ndimbwa atakuwa Ndimbwa huyo. Nilijua tu huyo Ndimbwa mwenyewe hakupendi hata kidogo, kujipendekeza pendekeza tu
Upendwe.
Sasa
muone kwa
Karibu wa moyo na figo, ndio mimi na wewe, sitokuona mzigo, ni kwetu wewe. Kama wazuri wako wengi warembo, lakini nimekuchagua wewe, kipenzi cha moyo wangu, nakupenda wewe. Nashangaa mpaka ndugu zako hawataki eti mimi niwe wako, wanafurahia uokofu wako, kwa hivyo nafurahi. Oh baby, acha basi tuenjoy, ukiwa na mimi basi tufurahi. Wasopenda acha wajinyonge tai, wakitaka maji si tuwape chai, tuwape chai baby. Kiasi baridi nikumbate mimi, ukihisi joto baby nikupepe pepe. Mrembo wangu kipofu, kipofu, mrembo wangu kipofu.
Hivi wewe una akili wewe? Eh? Na upofu wako unadanga, muangalie kwanza. Wewe nitamlisha mchanga mimi, nitamlisha mchanga mimi huyu mtoto huyu.
mwache, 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 tamalizana naye kuanzia leo hii.
Ngoja kwanza muone kidogo.
Achana naye mwanangu, tamalizana naye kuanzia leo hii. Utotoka humu ndani. Kama huyo mwanamume anakupenda aje kutoa barua, akuoe, uondoke, tuishi kwa amani.
Umalizane naye. Huyu hapa huyu. Sasa kwa nini msimfungie ndani?
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Na wewe na unatakiwa ufungie chumbani kwangu, wewe unalala na mimi nikuchongonyoe vizuri. Sio lazima muoe.
Humu ndani.
Kwani mimi sio mwanaume? Mimi sio mwanaume.
Sasa wewe unajifanya malaya wewe.
Lakini sio kweli.
Sio kwa nini malaya wewe, umegonganisha watu barabarani wewe? Malaya nitakunyonga.
Muone kwanza anavyojitetea kwanza.
Ndani, ndani, ndani. Wewe malaya.
Dunia ina mengi na mengi huwezi.
Monia, unajua leo ni siku yetu nzuri sana.
Abe.
Alafu kingine nikwambie kitu. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Kila muda natamani niwe na wewe karibuni. Alafu naona kama bahati hivi, yaani kama kuna malaika hivi nimeshushiwa, ni wewe. Unafanya kila muda nakuwa na furaha.
Unajua nini? Mungu ameumba dunia na ndani ya dunia kuna watu wake amewaweka. Miongoni mwa wale watu, bila shaka na wewe umo.
Wow.
Najivunia uwepo wako kwangu.
Yeah, hata mimi pia. Inaweza ni wewe ndo kama umeshushwa pia. Yaani kila nikipita huko sioni mtu mwingine, na kuona wewe, nikirudi huku na kuona wewe. Yaani kuna muda mpaka najihisi hivi nikaa najifumania mwenyewe. Nakupenda sana mwenyewe.
Nayatamani haya maono niliyoyaona katika ndoto hii.
Alipofariki wake dingi, kwenye dimbwi katumbukia, na mateso ya ile kwake vita.
Natamani tena macho yangu.
Sishangaze kaka dada, hakuna anayependa shida, tamaa za mali zimewadaa, hawajali hawawazi, roho zimewageuka.
Natamani nione kila kitu kilicho mbele yangu. Natamani nivione vyote vinavyotembea katika hii dunia.
Hatamani kuishi, mengi yamemzidia, kukicha kwake mipya mikosi, dunia imemuelemea.
Nimuone Ndimbwa tena, nimuone tena kwa mara nyingine. Niwe naye kila sehemu, anieleze chochote na mimi nimfanyie chochote.
Mrembo kipofu, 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 mrembo kipofu.
Sijui hata hatima ya hii hali. Yaani mwisho wa matatizo ni lini? Natamani kuona.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta. Alipofariki wake dingi, kwenye dimbwi katumbukia, na mateso ya ile kwake vita. Sishangaze kaka dada, hakuna anayependa shida, tamaa za mali zimewadaa, hawajali hawawazi, roho zimewageuka. Hatamani kuishi, mengi yamemzidia, kukicha kwake mipya mikosi.
Ndimbwa, mbona upo hivyo?
Mimi sina shida yoyote. Tatizo nini?
Naona umejinamia tu hapa. Shida nini?
Kwani kuna tatizo gani mtu kukaa sehemu yako mwenyewe ukarelax peke yako?
Ndimbwa, najua unafahamu fika kabisa. Umeelewa eh? Na kujua vilivyo.
Nisikilize mwanamke. Unijui, unifahamu. Tumekutana kutana tu hivi. Hebu nenda. Inawezekana kuna watu wanakusubiria huko. Nenda bana.
Ndimbwa, nilikwambia yule mwanamke sio, lakini ukutaka kunisikiliza. Nilikwambia mwanamke sio yule. Eh? Mwanamke na wanaume kibao. Yako wapi sasa hivi? Tafadhali basi.
Nisikilize.
Nakuomba. Naomba babangu, nipo chini ya miguu.
We, hivi hebu sogea bwana. Wewe vipi? Afu nishakwambia siku zote nakwambia, ukiongeaga na mimi uwe na distance. Sio unanifatafata tu, unanifatafata. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi wewe sikuhitaji na sikupendi. Afu kingine mimi sina hisia na wewe kabisa. Afu sio wewe tu, hata yule nilomfanyia kule pia simtaki. Afu nyinyi mbona kama familia nzima nyinyi malaya? Nyinyi malaya malaya tu nyinyi.
Nakuwa hivyo. Ndimbwa, mimi nakupenda. Pengine nakupenda.
Wewe
Nakupenda Ndimbwa.
mimi sipendi mamalaya wewe. Wewe malaya, ndugu yako malaya, familia yenu nzima nyinyi imejaa malaya malaya tu.
Ndimbwa, nakupenda.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua.
Sihitaji mimi sikutaki wewe. Usiniletee umalaya mimi, umesikia? Usiniletee umalaya wako mimi. Wewe vipi babu?
Mrembo kipofu,
Tunaharibiana siku. Ah, kaa wewe.